Sound mind. Sasa kitoka hapo unaingia Romans 8 verse 6 ambayo unapata spiritual mind. Yaani hii ninakupitisha tu uone vile Biblia inavyoitaja hiyo mind. Kwa sababu niko kwenye somo hii inasema mind this mind. Renewed mind, sober mind, sound mind, spiritual mind. Romans 8 verse 6.
Bible says, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima.
Nia ya mwili ni mauti, nia ya roho, spiritual mind. Kwa hiyo hapo unaona hiyo text inataja mind mbili, carnal mind and spiritual mind. Hiyo tuliangalia jana habari ya carnal mind, lakini anazungumzia hii spiritual mind inaleta life, ndio inaleta life. Kwa hiyo inatumika tofauti tofauti, renewed mind, sober mind, sound mind. Na hapa anatueleza hiyo nini maana yake. Hiyo ni spiritual mind. Mara nyingi ukisikia mtu anasema nani, nia ya roho, Kwa sababu watu wanafikiri nia ya roho ni Roho Mtakatifu. No, hiyo ni pneuma. Hiyo inaitwa kwa Hebrew mbili ambayo inakuonyesha think difference from the world with you. Ndio maana hupaswi kuenda tu kama umechukuliwa, fikiria tofauti na ulimwengu unavyofikiri. Sio kila kitu ulimwengu unatoa ni kizuri. Kwa hiyo with critical mind, not the mind that reflects anything or ideas, but think. We were created to think and not to reflect. That's the mind we must mind. Namba mbili, sober what? Sober mind, ambayo imetulia, self mastery, ambayo haijachafuliwa, unintoxicated mind, pure mind, healthy mind. Namba tatu, sound what? The mind that gives the solution, the best solution for human being. Kwa sababu anasema hiyo that's life. Alafu hiyo ni totality, akasema the spiritual mind. Namba nne, spiritual mind ikoje? Put your will. Let your mind wills on that side of God's will. So the willing mind. Let this mind. Philippians 2 and verse 5. Sasa hapa ndo nahitaji, kwa sababu hiyo yote unaiona sasa katika kitabu cha Wafilipi, na ninaomba usikize vizuri. Soma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 8. Soma.
Biblia inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Ile iweni na nia hiyo hiyo, hiyo nia ndio hiyo mind. Paulo anawaandikia waumini katika Wafilipi, anasema let this mind. Now what is that mind? Anasema
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo
the mind of Christ. Sasa hapa ndipo unasikia kwa nini ina hii somo inasema mind this mind. The mind of Christ. Let this mind be in you, which was also in Jesus Christ. The mind of Christ. Sasa tuisikilize hiyo mind of Christ ikoje? Kwa sababu watu wasema Yesu alikuwa hivi, aliponya, alihubiri, alifanyaje, lakini hawajui mind yake. Na Biblia inasema uingie kwenye hiyo mind ya Yesu ndio uone hizi tano zinavyo fit in. Mind, the mind of Christ. Sasa angalia anasemaje?
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Alikuwa namna ya Mungu. Angalia mind of Jesus,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho,
Kuwa kwamba ni kushikamana nacho, bali
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
akajifanya hana utukufu, akachukua position, status ya a bond servant.
akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti.
Ndio he humbled himself at hata mauti. Naam. Sasa the mind of Jesus. Now the mind of Jesus pale ukisoma utaona maneno yafuatayo. Amesema alikuwa yuna mfano wa Mungu. Greek word inasema morphe. Morphe hiyo ukisikia mfano mtu anasema ni mfano tu. Sikiliza. Morphe ni unchangeable attribute of a person. That means huyu Yesu aliyekuwa anatembea Palestina, he was God. He did not change. Morphe, unchangeable attribute of a person. Yaani aliyekuwa anatembea barabara za Palestina alikuwa ni Mungu.
Sasa angalia kwa nini anasema vile. Hapo akasema akajifanya hana nini? Lile neno akajifanya inaitwa keno, make of no use, make of no reputation, put not into uses. Kwa hiyo he was God, divine self, as if he's dead but still alive. Kwa hiyo hakuishi katika status ya divinity, lakini anaishi kama mwanadamu. He emptied himself. Yani he made himself as if it is not there. It is dead but it's life. Kwa hiyo anasema so morphe, unchangeable attribute of God, and cannot emptying himself. Put not in use. You have but you don't use it. Ndicho anachokieleza. Kwa hiyo Yesu alipokuwa hapa duniani Mungu kabisa, lakini hakutumia uungu wake. The mind of Jesus Christ. Alafu akasema sio tu alichukua status ya mwanadamu. No, a bond servant, akawa mtumwa. Sasa angalia, mtumwa akawa mtumwa. Alafu sio tu alikuwa mtumwa, he humbled to this stage, akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Kwa hiyo hii inaeleza maeneo makubwa matatu. The mind of Jesus. One, selfless mind. Sikiliza tu vizuri hapo. Two, the first one, selfless mind. He did not put his divine self into action for himself. Kwa anasomea neno keno, he emptied himself. Selfless mind. So take self and less yourself. So he lived as if he is not existing as God, but he is Emmanuel, God with us. Selfless mind. Two, hiyo anaeleza nini? Sacrificial mind. The mind that is willing to die, to suffer, to sacrifice. You sacrifice what? Not goods. Not talents. No. Not professionals. No. You sacrifice yourself. Putting yourself on the altar of burning sacrifice. So you allow God to set fire and you are consumed completely. Sacrificial mind. The mind that is willing to suffer and to die for the best of other human beings. That is the mind of Jesus Christ. The third part of it, the servant mind. That means the servant mind, the mind that is there to serve. Let this mind be. Kwa hiyo anaeleza Jesus surrendered his divine self. Ndio maana unamuona kila kitu anamuuliza Baba, if it is thy will. Na unajua alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anatupatia lesson. Tunaweza tukaishije? Not our wills but his. Na alitupatia example. Example. Kwa hiyo aliishi maisha. The mind of Jesus Christ is selfless mind. Anaeleza, unajua self tutakuja kuangalia jioni. Kupambana na self ni vita isiyolinganishwa na vita yote duniani. The battle is not outside, but the real battle is within me. Self is the real battle. Na yeyote anaitwa shujaa is the one who has conquered his or her self. Kwa sababu self ninasema niibe self. Nasikia neno selfishness. So we do because of me. Even if my doing brings problem to other people. So long as I enjoy it, I continue doing it. Kwa hiyo sinning means responding to myself. Hata kama watu watacry kule kwa sababu nimewaibia, let them cry. Imradi self yangu imesema yes. So that's why yani dhambi zote ziko kwenye self. But Jesus surrendered his divine, not his human self, his divine self, not part of it, Not almost of it, but all of it. That's a total surrender. So the mind of Jesus Christ, he surrendered his divine self. Pale Getsemani, wakati human self ilipokuwa inasafa pale, divine self anayo bado. Lakini wakati anaanguka pale, hakutumia mpaka anakuja malaika. Minister is human self. Kwenye nchi, kwenye jangwa pale alipoona njaa, Biblia inasema mpaka malaika alikuja kumhudumia. Hakufanya chochote kwa ajili ya nafsi yake ya kibinadamu. The mind of Jesus is selfless mind. Sikiliza, sisi tulioko hapa wote tutafanya yoyote yale, lakini kama self is in the leading. Kwa sababu dhambi zote ziko connected na self. Zote. Zote ziko pale. Nilikutana na kijana mmoja, yeye aliniambia hawezi kukaa bila ngono. Siwezi kusahau, ninaikumbuka mpaka leo, nafikiri huwa ananisikiliza kwa sababu nilizungumza naye, nashukuru aliweza kuelewa. Nikamuuliza, unafanya ngono mara ngapi kwa juma? Akaniambia. Na yuko sekondari, hajaingia hata chuo. Kama mtu anaweza akafanya ngono mara kadhaa akiwa sekondari, chuoni ni balaa. Sasa Bwana akanipatia kitu fulani, nikamuuliza nyumbani kwenu mko wangapi? Akaniambia tuko 7, baba, mama, alafu sisi watoto tuko 5. Mimi na kaka, alafu wako dada zetu 3. Nikamuuliza swali, umewahi kumtongoza dada yako? Maana aliniambia, yani pastor, mimi siwezi kujizuia yani. Ninajaribu lakini nashindwa. Kwa hiyo nikamuuliza, umewahi kumtongoza dada? Akasema, pastor. Nikamuuliza kwa nini? Yule si dada. Nikamwambia mjinga wewe. Wewe si umeniambia huwezi kujizuia wewe. Mimi nitazamia hapa ubagui cha dada, cha shangazi, mama mdogo, si cha nani. Huyo ndio hajizuii huyo. Kumbe wewe unabagua kabisa pazuri, unabagua. Huyu ni dada, unapiga kanzu. Unatua huko. Huyu sio dada. Kumbe wewe siko timamu. Na akili zako ziko vizuri kabisa. Ila wewe umejipa akili kwamba eti huwezi kujizuia. Ngoja niwaambie vijana, kama huko hapa na wewe unafikiria tuweze kujizuia na mambo ya uasherati, umejidanganya. Yaani unaweza kujizuia vizuri. Yaani utahukumiwa kwa kujidai huwezi kujizuia. Kama unabagua kaka yako, unabagua dada, alafu leo Joseph useme hii dhambi bwana, hii dhambi ni shida. Hakuna. Yaani wewe umejitengenezea kabisa. Nilipomwambia vile ndipo akastuka. Nikamwambia unaniambia uweze kujizuia wakati hujatembea hata na dada zako, hujalala nao. Mimi ningelisikia kwa kweli pasa nisaidie. Yaani hapa nilipo sijui cha dada, sijui hata cha mama. Ningesema kwa kweli hapa kama analala na mama yake. Hii imekuwa mpya. Lakini unaniambia hao wote unawabagua. Maana yake mind yako iko very intact. You can choose, you can decide, you can put it out, you put it in, you make a decision. Halafu unasema I cannot resist. Why? You can. Kwa hiyo ni mindset. Kama haijawa renewed, it's not sober mind, it is not sound minded, it is not spiritual, it's not willing. So put your will on the right side and you will see God's help instantly. Kwa hiyo inapozungumzia ya kwamba this mind, what's wrong with this mind? The problem is we have a solution. Jesus' mind. He emptied himself. He put himself of no use. That's why he started. Let this mind. Kwa hiyo hapa tunaangalia tu the mind of Christ. Selfless mind.
Lakini sacrificial mind kwenye Ephesians 5, no, Ephesians 2, no, 5 verse 2. Nenda Waefeso 5 mstari wa 2.
Biblia inasema mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda
Inasema katika upendo as Jesus Christ, kama alivyotupenda sisi,
alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu
akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu,
sadaka na dhabihu kuwa harufu ya manukato.
sweet aroma. Nao akajitoa sadaka. Sasa hilo neno kujitoa utaiona pia kwenye Ephesians 5:25-26, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa. Hilo neno kujitoa inaitwa paradidomi. Hebu sema paradidomi. Paradidomi ina maeneo makubwa matatu. Inatumika katika, is a legal term. When you accuse somebody illegally, inatumika neno paradidomi. Ndio maana unaposoma kwenye Mathayo unasikia kwamba kwa nini nasema wanatumia akamsaliti. Ile neno unasikia akamsaliti ni kwa sababu katika context wanatumia kusaliti, lakini si paradidomi. When you handle somebody to the authority illegally, contrary to the law, it is paradidomi. Kwa hiyo Jesus was accused wrongly, illegally, paradidomi. Lakini maana ya pili ya neno paradidomi inatumika katika upande wa surrendering, ni military terminology. Kwa hiyo unapokuwa umeshindwa kivita, wanasema hands up, maana yake unaachia silaha zote, unapiga magoti ama unasimama unanyosha mikono. Hiyo ni surrender. You put yourself into the hands of somebody to be preserved. Kwa sababu surrender ni pale unapotaka maisha yako yahifadhiwe, maana huwezi kuyahifadhi mwenyewe. You cannot defeat them, and now you are under their care, under their disposal. They can dispose you at any time. Kwa hiyo surrender yourself. Kwa hiyo inaitwa paradidomi. When you surrender, you give yourself into somebody's authority. Paradidomi is a military terminology. Sio ile ya kusema tu anasema I surrender all, alafu naimba I surrender all, wakati huo vingine vimebaki. Paradidomi maana yake una put your life, yourself into somebody's life hand. Anaweza afanye chochote na hicho, anaweza akakurehemu, anaweza akakumaliza. That's paradidomi. Hiyo is a military terminology. Lakini paradidomi katika nafasi ya tatu, when you give your life willingly for others, you give your life dying. Na hii ndio context iliyotumika kwenye Ephesians 5:2. Jesus loved us to the point of giving his life. Sio alitoa maisha yake, paradidomi. Na Biblia inasema why he did that? Anasema he did that as a sacrificial offering. Why? To protect his glory. Na hapa sikiliza sasa vizuri, hapa vizuri, kwa sababu anasema for the glory of his Father. Nini maana yake? Alikuwa anatetea tabia ya Mungu ilivyo. Nini? Sacrificial mind ni pale unapotetea tabia ya Mungu wako. So you are willing to follow him to the point of death. Ndio ile Revelation 2:10 inasema iwe mwaminifu mpaka kufa. Unajua kifo ukiwa mwaminifu, you are protecting the glory of your God, that you may be obedient unto death. Ndicho anachokieleza pale. Jesus suffered. He laid down his life for his Father's glory. Kwa hiyo ndio anasema kwenye Ephesians 5 verse 2. Father's glory. Kwa hiyo ndio anaeleza pale Yesu alisalimisha sacrificial life, lakini wakati huo huo anakuwa bond servant. Bond servant kwa sababu he lived life total dependence upon God. When we don't use our own mind, accept God's mind, that means we live life dependent upon God. This is the challenge we have. If Jesus surrendered his divine self, what are we going to do with this sinful human self? If Jesus surrendered his divine right, angeweza kumaintain his status and his authority. That could be the only excuse for him not to bear the cross. Unajua mara nyingi tunaposhindwa kusuffer, For Christ's sake. Ni maana yake tunalinda status, tunalinda authority. We have nothing to depend upon. If Jesus had a divine right, something to depend upon, to cling on, but he chooses not to do that. What are we going to do with this human sinful right? Na unajua saa nyingine unapokuta kwenye shida, unaona haki yangu imepotea. Sinful right, and Jesus surrendered his divine right in the hands of God the Father. What are we going to do? Hii kinachotuangamisha leo, unajua wamenisumbua, wamenichukulia haki yangu, wamefanya hivi, haiwezekani. What kind of status we have? Status gani? Kama ingekuwa ni status, anasema yeye status yake ni divine na ana authority yote, na angeweza kutokwenda Kalvari kwa sababu ya status na authority. Lakini humility puts down status and authority for the glory of God. So humility is not walking like this. You say, I'm humbly walking. Humility is not a posture. It's not even when you say about let's kneel down humbly and pray. Humility is not a posture. Humility is when you render your service to God, you lay down your life because of Christ. When you surrender yourself, when you offer selfless service. Kwa hiyo unaishi kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Let this mind be in you. Hiyo ndio mind ambayo tutaangalia sasa example. Sitaruhusu sasa hivi maswali, lakini John utakuja kuangalia vizuri the mind of Christ. Selfless mind, sacrificial mind, service mind. Hizo tatu ndizo pekee kitakachotusaidia kuwa na thinking tofauti. Bila hiyo mind of Christ, we are heading nowhere. We'll be educated fool and nothing else. Tutaonekana tuko mahali fulani lakini chochote ambacho hatutakuwa nacho. Hii ni kwa naweka introduction of this mind. Tutakuja kuiangalia how transformed renewal mind. Halafu tuingie tuiangalie sober mind, tuangalie sound mind, tuangalie spiritual mind, halafu tuangalie a willing mind, ambayo yote iko katika eneo hili tatu, iliyo ni selfless mind, sacrificial mind and service mind. Mungu atubariki. Tusimame kwa ajili ya sala. Mungu wetu, asante kwa akili au nia ya Yesu. Hapa ndipo adui anaposhindwa. Unyenyekevu, akili ya Yesu. Na asante kutuonesha akili yake ambayo sisi tuko mbali nayo, na ni mpango wako tuweze kuwa na akili hii. Tunapoendelea na vipindi vinavyofuata, tufundishe mapenzi yako na kutuwezesha kuitikia sawa sawa na neno lako. Tubariki kila mmoja wetu kwa uzima wa sasa na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Chochote katika Ukristo wako. Mambo mko poa kabisa. Naona kweli mmekaa katika mkakati wa mwanamume na mwanamke kijana. Na kwa nini ni muhimu kusisitiza hivi? Ni kwa sababu umri nao umefika, saa imefika, makusudi yapo, nia ipo na inasubiri muda, na muda ukifika sababu zitadhihirika. Na ninamshukuru Mungu kwa ambao wako nje pia na ambao wako ndani, wote wanafuatilia. Tulikuwa tunanong'onezana hapa wakati fulani na viongozi wetu hawa ambao tuko nao kwamba kwa kweli TUCASA upande wa Northern Tanzania Union Conference tunavyowatazama, mmeamua kwenda mbinguni. Jamani, mmeamua kwenda mbinguni. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kupanga kwenda mbinguni. Hebu mwambie tena hongera kwa kupanga kwenda mbinguni. Mtu ambaye anapanga kwenda mbinguni utamuona. Utamuona kwa sababu ya mindset. Nilikuwa na nimepishana na hata na vijana wengine, namkuta amevalia koti, tai, shati fulani hata bila koti. Mwingine amevaa shati yake, t-shirt, suruali imekaa vizuri. Vijana wa kiume hawa, nywele zimenyolewa katika standard ya Kiadventista, wamevaa vizuri. Suruali yake sio kubwa, sio bwanga, sio ile modo ya kuvua na mfuko. Wamekaa vizuri, na ukimwangalia unasema huyu kijana pamoja na kwamba ni engineer, ni daktari, mwanasheria, anafanya mambo fulani ya IT, yuko na ujuzi na yuko serious, anatafuta diploma yake, degree yake, lakini vile amevaa anautangazia ulimwengu, hapa si petu pahali, kwetu ni kule mbinguni. Na huo moto na uendelee. Jamani, huo moto kwa wanaume na uendelee. Be smart wherever you are, be smart. Oga, paka mafuta, chana nywele, vaa kiatu kinachoeleweka. Tembea kama raia ambaye unasema kama Paulo, uraia wetu sio hapa, kwetu ni kule mbinguni. Nenda na digrii yako popote, watamuona Mungu kupitia unavyotembea, unavyovaa, muonekano wako. Na ukifika tu kwenye nyumba ya interview, ukienda kufikiri kuanzisha mradi, chochote unachotaka kufanya, umvae huyo Kristo. Na ndio maana Pastor Semba alikuwa anasema, let this mind be in you that was also in Christ Jesus. Maana unatembea ulimwengu huu wenye harakati nyingi, lakini kama kijana mwanaume wa kiume unatakiwa kuwa na hiyo mind ya Kristo. Na nimewapongeza sana vijana wa kiume, nimesema kutoka moyoni, na tunaona kutoka pale, tunawatazama na ukweli mmebeba picha ya Kristo. Na sijui ni kwenye summit hii ama ndivyo maisha yenu yalivyo, lakini tunachokiona hapa na kidumu popote mnapokuwa. Na nikija kwa wasichana au wanawake, wasichana vijana, wanawake vijana, ukiwatazama hii changamoto ya kuonyesha maungo nje, kuwa unauza biashara ambayo hailipi, inaleta hasara. Hii nayo naona imebadilika. Ntuk Yesu Kristo ametawala pia kwa wanawake vijana. Hey.
Uongozi wa shule ya ALLIANCE SCHOOLS zilizopo Mahina jijini Mwanza unakutangazia ewe mzazi na mlezi nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Ni shule nzuri na za kisasa zenye uwezo wa kipekee wa kufundisha lugha za kimataifa, yani Kiingereza, Kifaransa na Kichina. ALLIANCE SCHOOLS zina walimu wa kutosha wenye weledi na waliobobea katika masomo ya sayansi, sanaa na kompyuta. Shule zina mazingira mazuri ya kujisomea, maabara za kisasa pamoja na maktaba. Pia viwanja michezo vipo vya kutosha.
Katika matokeo ya kidato cha 4 2023, faulu na Division 1 na 2 pekee, huku Alliance Girls shika nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya kwanza kimkoa. Alliance Boys ikishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya pili kimkoa. Vile vile matokeo ya darasa la 7, Alliance Primary ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa. Kubwa zaidi, Alliance Schools inakutangazia nafasi za masomo kidato cha 5 na cha 6 kwa masomo ya sayansi, sanaa na biashara katika michepuo ya PCM, PCB, CBG, H, HGL, HGE, EGM na EKA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0754 9003 40 au 0753 57 90 32.
LJICT Consultant ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya Teknohama, yani kompyuta, iPad, simu, saa, vifaa vya maofisini na vifaa vyote vya matumizi ya binadamu. Pia tunauza vifaa vyote vya muziki, yani sound system, kama vile spika aina zote, vinanda, mixer, booster za umeme za kisasa, mapambo ya kisasa ya majumbani, vitambaa vya aina zote vya mashuleni, vifaa vya hospitali na maabara, vifaa vyote vya shule pamoja na vifaa vyote vya studio. Na sasa tunakuja na programu ya mapambo maalum kwa ajili ya makanisa. Mapambo haya ni skrini za ukutani. Programu hii inajulikana kwa jina Pendezesha Kanisa Lako. Bidhaa zetu ni original na za kisasa kutoka nchi zote za bara la Ulaya, Marekani, India,
Tunawakaribisha sana maana India kumenoga. Habib, karibu India.
Uturuki, China pamoja na Dubai. Agiza sasa, tutakuletea hadi mlangoni kwako kwa ubora ule ule na kukusaidia ushauri na maarifa mengine.
Karibu Silent Ocean, watakuelekeza, wanakupokea kuanzia airport, wanakupeleka mahali pa kulala.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mkurugenzi Leticia kwa simu namba 0622567976. Wote mnakaribishwa.
Karibu Silent Ocean, simba wa bahari.
LJICT Consultant ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya Teknohama, yani kompyuta, iPad, simu, saa, vifaa vya maofisini na vifaa vyote vya matumizi ya binadamu. Pia tunauza vifaa vyote vya muziki, yani sound system, kama vile spika aina zote, vinanda, mixer, booster za umeme za kisasa, mapambo ya kisasa ya majumbani, vitambaa vya aina zote vya mashuleni, vifaa vya hospitali na maabara, vifaa vyote vya shule pamoja na vifaa vyote vya studio. Na sasa tunakuja na programu ya mapambo maalum kwa ajili ya makanisa. Mapambo haya ni skrini za ukutani. Programu hii inajulikana kwa jina Pendezesha Kanisa Lako. Bidhaa zetu ni original na za kisasa kutoka nchi zote za bara la Ulaya, Marekani, India,
Tunawakaribisha sana maana India kumenoga. Habib, karibu India.
Uturuki, China pamoja na Dubai. Agiza sasa, tutakuletea hadi mlangoni kwako kwa ubora ule ule na kukusaidia ushauri na maarifa mengine.
Karibu Silent Ocean, watakuelekeza, wanakupokea kuanzia airport, wanakupeleka mahali pa kulala.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mkurugenzi Leticia kwa simu namba 0622567976. Wote mnakaribishwa.
Karibu Silent Ocean, simba wa bahari.
LJICT Consultant ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya Teknohama, yani kompyuta, iPad, simu, saa, vifaa vya maofisini na vifaa vyote vya matumizi ya binadamu. Pia tunauza vifaa vyote vya muziki, yani sound system, kama vile spika aina zote, vinanda, mixer, booster za umeme za kisasa, mapambo ya kisasa ya majumbani, vitambaa vya aina zote vya mashuleni, vifaa vya hospitali na maabara, vifaa vyote vya shule pamoja na vifaa vyote vya studio. Na sasa tunakuja na programu ya mapambo maalum kwa ajili ya makanisa. Mapambo haya ni skrini za ukutani. Programu hii inajulikana kwa jina Pendezesha Kanisa Lako. Bidhaa zetu ni original na za kisasa kutoka nchi zote za bara la Ulaya, Marekani, India,
Tunawakaribisha sana maana India kumenoga. Habib, karibu India.
Uturuki, China pamoja na Dubai. Agiza sasa, tutakuletea hadi mlangoni kwako kwa ubora ule ule na kukusaidia ushauri na maarifa mengine.
Karibu Silent Ocean, watakuelekeza, wanakupokea kuanzia airport, Wanakupeleka mahali pa kulala.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na mkurugenzi Leticia kwa simu namba 0622567976. Wote mnakaribishwa.
Karibu Silent Ocean, simba wa bahari.
LJICT Consultant ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya Teknohama, yani kompyuta, iPad, simu, saa, vifaa vya maofisini na vifaa vyote vya matumizi ya binadamu. Pia tunauza vifaa vyote vya muziki, yani sound system, kama vile speaker aina zote, vinanda, mixer, booster za umeme za kisasa, mapambo ya kisasa ya majumbani, vitambaa vya aina zote vya mashuleni, vifaa vya hospitali na maabara, vifaa vyote vya shule pamoja na vifaa vyote vya studio. Na sasa tunakuja na programu ya mapambo maalum kwa ajili ya makanisa. Mapambo haya ni skrini za ukutani. Programu hii inajulikana kwa jina Pendezesha Kanisa Lako. Bidhaa zetu ni original na za kisasa kutoka nchi zote za bara la Ulaya, Marekani, India.
Tunawakaribisha sana maana India kumenoga. Habib, karibu India.
Ilikuwa roho ya kazi. Jamani, roho ya nini? Yaani roho ya nini? Hebu tumwangalie Yakobo. Je, alikuwa na roho hiyo? Alikuwa na roho hiyo? Hebu basi ndugu yangu soma fungu la 15, twende mbele, twende mbele.
Fungu la 15, Mwanzo 29.
Biblia inasemaje?
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure?
Sawa. Basi je, unitumikie bure?
Niambie mshahara wako utakuwa nini?
Niambie mshahara wako utakuwa nini?
Labani alikuwa na binti wawili.
Basi tulia tu hapo. Jamaa akaambiwa mshahara wako utakuwa nini? Akachagua aina ya mshahara. Na hiyo aliichagua fungu la 18. Hebu soma fungu la 18.
18. Yakobo akampenda Raheli, akasema,
Yakobo akampenda Raheli akasema,
nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli
nitakutumikia miaka 7 ili nimpate Raheli binti yako mdogo.
binti yako mdogo.
Lakini bado hiyo kitu haishii hapo. Huyu jamaa alikuwa na roho ya kazi kabla ya kuoa na baada ya kuoa. Na hebu tuangalie kwamba kama una roho ya kazi mwanzo, hauwezi kuwa na roho ya kazi baadaye. Na kama utakuwa nayo ni ya kusukumwa na haitoki kwenye ubongo ambao unarekebishwa na Pastor Semba, the real mindset. Fungu la 30, Mwanzo 30.
Biblia inasema, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja,
Biblia inasema, jamaa anamwambia Labani, mali yako ilikuwa haba kabla sijaja,
nayo imezidi kuwa nyingi.
nayo imekuwa nyingi.
Bwana akakubariki kila nilikokwenda.
Ndiyo.
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe?
Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Jamaa anauliza, na mimi mambo ya nyumba yangu nitaangalia lini kama nakufanyia kazi na sasa wewe umepata wanyama wengi, na hata katika kutumikia ulichonipa ni mke, lakini hujanipa mali, mimi nitapata wapi za kwangu? Jamani, inatia moyo kuwa na vijana, wanaume vijana, wanawake vijana wanaoamua kuungana, lakini wote wanakuwa na wazo namba moja la kazi. Jamani, wazo namba moja ni la nini? Kazi. Na wote wawili ambao wako hapa huenda wataoana hapa hapa, watakutania au watakutana kule na kule. Unayekutana naye katika mazungumzo yenu yote, ingizeni wazo la roho ya kazi. Yaani wazo la roho ya nini? Na hizo kazi baadaye nitakuja kuangalia katika siku zinazokuja majukumu. Lakini hiyo kazi iwe kazi ambayo ina mshahara. Maana neno mshahara hapa ambalo limetumiwa na limesomwa hapa ni mapato. Unafanyaje kitu ambacho wewe likizo yote ya miezi mitatu ya chuo kikuu umeenda kuuza duka la kaka yako? Duka la nani? Afu ukiulizwa unasema niko hapa kwa bro, unajua bro wangu anauza simu.
Kwa hiyo na mimi namconnect na watu wa simu. Kwa nini? Kwa sababu huwa bro anachofanya hapa bwana, ninakaa kwake, sasa nitakaa kwa nani? Huo muda wote wa miezi mitatu unaouza simu, ungeamua kuwa na roho ya kazi, ukaenda mahali ukajiegesha, ukapambana kwa kulala hata kwenye boksi miezi mitatu, roho ya kazi uko nayo, ungeingiza hela ngapi badala ya kukaa hapo unaondoka unapangiwa hata nauli. Unaamba hivi, ulisema unaendaga Mwanza. Mwanza ni shilingi ngapi? Nimeshakukatia tiketi yako hii hapa. Bro, nilikuwa naomba hela kidogo. Ya nini? Umri huu unawaza, mara hisia ziko juu, hela huna, badala yake unazurura na unabaki bila malengo. Roho ya kazi. Jamani, roho ya nini? Hebu walioelewa hiyo kitu na imeingia vizuri wapunge mkono namna hii. Sio wanawake, sio wanaume, roho ya kazi. Jambo lingine hapa ambalo nataka kuliangalia kwa dakika chache hizi ambazo tunaziangalia hapa, ubunifu. Naomba nichukue pointi nyingine hapa, ni ubunifu ambayo tutai confirm sura ya 31 fungu lile la 10 hadi la 13, na hapa nitaongeza pointi ya tatu ya kwamba kwanza tumeona roho ya kazi ambayo Mungu mwenyewe anayo, lakini jambo la pili ni namna ya ubunifu na mipango. Mungu alikuwa fundi stadi, aliumba kila kitu akakiweka katika usawa, na alikuwa anaumba akitazama hiki kitaenda na hiki, hiki kitaenda na kile, anavipanga katika ubunifu wake, na baadaye anasema kila kitu kilikuwa chema namna gani? Jamani, chema namna gani? Ubunifu wa Mungu katika kuubuni. Na anaeleza Daudi, anaeleza anasema, maarifa ya ajabu haya yananishinda mimi. Hii roho ya ubunifu ambayo amekuwa nayo Daudi ilitoka kwa nani? Ni kwa mbunifu mwenyewe ambaye ni nani? Ni Mungu. Soma pale tunapoahirisha.
Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, na aliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama mabeberu walio, anasema hivi, na tazama mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na maraka maraka.
Sawa? Tazama. Ndio. Sawa?
Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa.
Ndio.
Akasema, inua basi macho yako ukaone, mabeberu wote wanaopanda wanyama wana milia, wana madoadoa na maraka maraka. Maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliyozaliwa.
Jamani, Bwana asifiwe. Amekuwa mbunifu huyu Yakobo, amedai haki yake ya msingi ya kupata malipo kwenye kile anachofanya, roho ya kazi, lakini akiwa anapata mapato. Raheli naye alimkuta ni dada mchapakazi, alikuwa ndiye mchungi wa nyumba, mrembo huyu. Jamaa amefika hatua amepata fursa ya kuzalisha, anabuni mpango, anakuwa mbunifu. Lakini wapendwa, niwaambie vijana na wa kiume na wasichana wanawake mbele yangu ambao mmekaa hapa kutoka Northern Tanzania Union Conference, wote mlioko hapa, ubunifu wowote unaotaka kuwa nao wewe mwenyewe au wewe na yule ambaye umempata awe mwenzi wa maisha yako, ninapoenda katika kiini chake ni kwamba katika mambo yenu yote mnayoyapanga kama mtu mmoja ama kama wenzi ambao mna mipango ya muda ya kuja kuwa mume na mke, ndani ya ubunifu awepo Mungu katikati ya mpango wenu. Jamani, nasema awepo Mungu katikati ya mpango wenu.
Ndio maana Yakobo anaambiwa ulipokatakata hii miti na kucheza mchezo wa kuwaweka hawa wanyama wawe na mabaka mabaka, aliyekuwa nyuma ya mpango sio wewe Yakobo, mimi Mungu nimeingilia kati mpango huo. Niwape moyo, mmeanza katika humble beginning. Mnaweza kuanza mahusiano katika mwanzo mdogo, na huo uhusiano ukawa una wazo la Mungu. Kwanza tutakuwa watu wawili ambao wana roho ya kuchapa kazi, ambao tunabuni mbinu mbalimbali za kuendesha hayo maisha tunayotaka kwenda kwayo wote wawili, lakini ndani yake tutakuwa tunapata malipo ama tunapata fedha, lakini driver wa mpango huu awe Mungu peke yake. Jamani, awe Mungu peke yake. Ndio maana ninapoambiwa hapa dakika zimeisha, nataka niwaambie pia jambo moja hili ambalo ni la mwisho. Hili nalo linaitwa uwezo wa kujua lini utakuwa mume au mke. Panga mipango ya kujua lini utakuwa mume au mke. Panga mipango, usikurupushwe na moto wa watu wengine. Anaoa mwakani na wewe unasema sasa marafiki zangu wote wameolewa, Mungu mimi sijaolewa. Waza, waza, alafu usiwe na pressure, usibebwe na wengine. Jua umepanga lini kuwa mume na lini unakuwa mke. Jamani, tunaelewana vizuri? Fungu lile linasema huyu Yakobo akamwambia Laban, nipe miaka 7. Nipe miaka mingapi? Jamani, miaka mingapi? Baada ya miaka 7 nitaoa. Alipofikisha miaka 7 akaona mpango wake ulikuwa wa Raheli, akapewa Lea kwa hila, akaomba miaka 7 mingine. Na ndio maana yake ni hii, baada ya mwisho wa wakati bwana mkubwa Yakobo alioa sawasawa na mpango wake. Wazo langu ni hili. Nimeona vijana wanaoenda bila mipango. Unamuuliza, hata hapo ukimuuliza mtu utaoa lini? Utaolewa lini? Anasema mi bado nipo kwanza. Huna jibu la moja kwa moja. Mwambie Mungu mipango yako. Mchana tutaendelea kutoka hapa, maana Biblia inasema the plan of the mind belongs to man, but the answers comes from God. There must be a plan. Na huo mpango uweke kwa Mungu. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, usizurure tu chuoni. Utasoma hadi lini? Utaoa lini? Utaolewa lini? Mpango wako ni upi? Katikati ya huo mpango, Mungu awe muhimili wa mipango yako. Wangapi wanasema katika kipindi hiki, Bwana, naomba kama sikupanga nipange na wewe, na kama nilikuwa na mpango lakini nimeutilia mashaka, ninaomba Mungu uingilie kati. Sitaishi bila kuoa, bila kuolewa, na nitafika mahali fulani kwa wakati, na nitaolewa, nitaoa kwa wakati na ratiba ya mbinguni. Ninaomba kabla ratiba hiyo haijafika, Bwana uniongoze. Yakobo alikuwa na wazo tokea kule Betheli, mchana tutaliona, likawa linaendelea, na mwisho amefika kwenye malengo, anaambiwa toka, rudi kule nilikokutoa. Wangapi wanasema Bwana asimamie mipango yangu katika mahusiano, mipango yangu isimamie. Bwana mwema awabariki. Basi mame, tuombe. Tuombe. Baba mwema, moja ya jambo ambalo unalilaumu sana na linakuumiza ni kuwa na wasichana warembo, wanawake hawa warembo namna hii, lakini wasio na tabia yako ya kazi. Wanaume ambao wamevalia namna hii, lakini wasio na mpango wa kazi. Walioana bila kuwa na mpango huu, chukiana, wamekwazana, wamekerana, wamechokana mapema, maana ni wavivu wawili kwenye ndoa. Ni mchapakazi mmoja na mvivu mmoja, na mchapakazi ameshindwa kuishi na mvivu, vurugu inaanza. Ubunifu ni jambo la msingi, na katika kila ubunifu ambao unabuniwa tukiwa na wewe, Huo ubunifu sio wa kawaida. Mpaka leo wanasayansi wanatafuta Yakobo alipata wapi ubunifu wa kupanga miti na kuweka sayansi ya kuwa na wanyama wengi wenye madoa. Lakini mpango huo ulikuwa wako kwake na hauwezi kutafsirika. Inaomba vijana hao wape ubunifu, roho ya ubunifu, akiwa msichana au mwanamke mmoja, au akiwa ni mwanamke na mwanaume wanaopanga kuwa wawili watakaoishi katika mpango wako, wape roho, na katika maongezi yao wabuni mbinu pamoja na wewe. Baba, asante, wapate malipo, wapate fedha. Ni umri wa fedha huu, ni umri wa kujipatia mapato. Bwana, wape roho hiyo, lakini mwisho wewe uwe dereva wa mipango yao. Tusaidie katika vipindi vinavyoendelea kwa Kristo Bwana wetu, amen. Wanaume na wanawake, vijana, Bwana awabariki sana.
And that is our brother and pastor Fadhili Lubua. May God bless you, Pastor. Tuliokuwa nangwa tunakumbuka kati ya maneno ya mwisho kabisa alisema tulizeni engine. Na wakati fulani nikizungumza naye akatuambia kwamba atakuja kukagua. Ninasubiri kwa ajili ya hilo jambo jema. Naam, hivi ndivyo mkutano wetu unavyozidi kuendelea, na niendelee kukukumbusha tu usipoteze dakika, usipoteze wakati. Wakati unapotakiwa kuwa hapa, kuwa hapa ndani, kwa sababu mambo mengi mazuri.
Yeremia 33 fungu la 3 anasema, niite nami nitakusikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu hata mengine usiyoyajua. Ni muda huu sasa ambapo tunataka kwenda kumuita Mungu, na kila wakati tunaposikia maneno ya Mungu yakizungumzwa kwa kupitia watumishi wake, ni Mungu anazungumza pamoja nasi. Lakini nasi tunapokuwa tukileta dua zetu kwa Mungu, ni sisi tunazungumza na Mungu. Na muda umefika wa kuleta maombi yetu kwa Bwana. Tunaenda kuombea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tutaombea afya zetu. Lakini sambamba na hilo, tutawaombea wahudumu wetu. Na jambo la tatu, tutaombea mafundisho haya tunayoyapata basi yakaweze kutusaidia katika maisha yetu. Mungu atusaidie ni kwa namna gani tunaweza kuyatumia na kutusogeza karibu na Mungu. Na jambo la mwisho, tunaenda kuombea uamsho na matengenezo. Kile ambacho unaona kinahitaji kukarabatiwa, basi kiweke mikononi mwa Bwana. Tumia fursa, tumia muda huu kukiweka mikononi mwa Bwana. Kile ambacho unaona kimelala, muombe Mungu akusaidie aweze kukia. Tutapiga magoti, tutaomba maombi hayo kimoyomoyo, na baada ya muda nitamalizia kwa ombi la kutunganisha mbele za Bwana. Tupige magoti tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu unaishi juu mbinguni, tunalisifu na kulitukuza jina lako katika muda huu, mahali ambapo sasa watoto wako kimoyomoyo wameliita jina lako na kuleta maombi haya kwako. Jina hili la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, umeturuhusu tukaweze kulitumia, na pale tunapolitumia kwa unyenyekevu, na kwa heshima tuna imani linafanya kazi katika maisha yetu. Katika masaa haya tunaombea afya za kila mjumbe, kila mwanafunzi, kila mtu aliyefika katika maeneo haya, ukaweze kutupatia afya njema ili kusiwe na changamoto aina yoyote ambayo inaweza kututoa tusisikie maneno yako. Kama katikati yetu kuna wagonjwa, naomba wewe ule tabibu mkuu ukaweze kuwaganga. Kwa sababu tumeacha miji yetu, tumeacha taasisi zetu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuisikia sauti yako, kwa ajili ya kupokea mada mbalimbali, mafundisho mbalimbali ambayo yataendelea kutusogeza karibu nawe, yakitupatia ushindi, yakituongoza katika ile kweli. Na kwa hali hiyo endelea kutubariki. Lakini hatutaacha kuomba kwa ajili ya watumishi wako ambao wamewachagua kunena pamoja nasi. Kile ambacho nakiona endelea kuwaonyesha kupitia wao, tukaweze kubarikiwa, tukaendelee kusogezwa karibu nawe, tukapate maarifa ya kimbingu, maarifa ambayo yataendelea kutusaidia kuyatenda mapenzi yako. Lakini zaidi ya yote Baba, tunakusihi ukatuwezeshe kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ya kwamba mafundisho haya yanayotolewa yasiingie na kutoka, bali yakawe chemchemi ya uzima katika maisha yetu. Ukapange bongo zetu kwa namna ambavyo tutaweza kuyachukua, tutaweza kuyapokea, tutaweza kuyaishi, na yakaendelea kusogeza katika Calvary, yakaendelea kusogeza kwako. Na kadri tunavyosogea kwako ndivyo ambavyo tunaendelea kujifunza na kujifunza kuhusu wewe. Tunahitaji ukaendelee kutufanyia uamsho na matengenezo katika maisha yetu. Yale yote ambayo yameharibika, Baba tengeneza. Yaliyolala yafufue katika maisha yetu, tukafae kuitwa watu katika na kusihi tena hata katika muda huu yako masomo yaliyoko mbele yetu, liko kipindi kilichoko mbele yetu, ibada iko mbele yetu. Kama ulivyokuwa pamoja nasi kuanzia asubuhi mpaka masaa haya, endelea kutubariki hata kwa neno ambalo tunalisubiri. Asante kwa sababu hutatuacha, na asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi. Tunatamani baada ya mikutano hii kila mmoja akawe na hadithi ya kushuhudia, ya kusema, ya kufurahia ya kwamba hatukuja bure, bali tumemwona Yesu katika viwanja hivi. Asante kwa sababu baraka zako zitaendelea kuwa pamoja nasi. Ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa kupitia jina hili kuu, jina la Yesu Kristo, na wote tunaoamini tukaseme amina. Amen.
Nilitegemea kwaya ya Mas Ntuku wameshasogea. Tukimbie kidogo, muda umekwenda. Tuwai kidogo. Naona wengi bado wamekaa na tulikuwa wengi sana jana. Na niliwaambia nikikuona naweza nikakutaja hata jina hapa mbele. Kwa hiyo jitahidi tu usimame, maana nikikuona tu kwamba umekaa alafu wewe hapo nyanyuka tu chap chap. Tuongeze spidi kidogo kwaya ya Mas Ntuk. Ya, asante sana.
To be and have to serve where you want me to serve. For my friends suffering devil's afflictions, I spread your love and meet their needs. In the halls where the Lord used to roam around, I will follow your steps, Lord my King, reflecting thee in every work, every deed, to let your truth and mercy spring. Let my light shine so bright before men, like a light on a candlestick, shining His love to let them see His steps in my compass. Let my light shine so bright before men, like a light on a candlestick, shining His love to let them see His steps in my compass.
Jamani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana waimbaji, mmetuongoza vizuri kwa wimbo ambao mmeuimba hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 kuna orodha ya mashujaa wa imani, na mstari ule wa 7 unasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuiokoa nyumba yake. Na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Baada ya kuonywa kwa habari ya mambo ambayo hayajaonekana bado, Biblia inasema aliunda safina. Huyu ni mwanaume alikwenda na Mungu, alitembea na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 inaeleza ya kwamba hali haikuwa shwari Katika kipindi cha Nuhu. Sura ya 6 Mwanzo mstari wa kwanza nasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mwili, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hali iliharibika katika uso wa nchi. Watu waliwaza na kutenda yasiyompendeza Mungu. Biblia inasema Bwana akaghairi, kwa nini amemfanya, kwa nini amemuumba mwanadamu? Maana aliwaza yasiyofaa, alitenda yasiyofaa. Na ulimwengu tunaoishi leo unaendelea kwenda katika wimbi la namna hiyo. Mstari wa 9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Wakati hali imechafuka, wakati dhambi imeshamiri, wakati mwerevu na mjanja ni yule anayeonekana kutenda dhambi, wakati mcha Mungu akionekana ni zuzu, hamnazo na hajitambui, wakati hali imechafuka, Biblia inasema Nuhu alipata neema, alihesabiwa haki, alikuwa mtu wa haki mkamilifu na akapewa divine assignment. Mstari wa 14, jitengenezee safina ya mti wa mvinje, tengeneza na vyumba ukaifunike kwa lami ndani na nje. Akapewa maelezo mahususi, tengeneza safina kwa mti wa mvinje, ukafunike kwa lami ndani na nje. Mungu akatoa maelekezo bayana ya jinsi ya kuenenda. Hali ilikuwa imechafuka. Wanadamu, Biblia inasema walizidi, wana wa kike walizidi, dhambi ilizidi, mambo yalikuwa yameharibika. Mwaka jana nilibahatika kutembelea nchi ya Thailand na nilishangaa kwa sababu nilikuwa natafuta mahali pa kupunguza nywele zangu, natafuta saluni, nikawa nazunguka kila mahali sioni, lakini nakuta sehemu za kufanyia massage kila mahali, massage, massage. Basi nikajitosa katika sehemu mojawapo hii ili kutafuta kama huduma ninayoitaka nitaipata. Nami nilipofika pale counter, nikiongea na yule mtu aliyeko pale reception, akaniambia sisi tunafanya huduma ya massage. Nikamwambia nataka kunyoa nywele. Sisi tunafanya huduma ya massage. Na massage tunayofanya, akaniambia bei wanazofanya pale. Akaniambia massage ya namna hii ina bei hii, massage ya namna hii bei hii, massage ya namna hii bei hii, full board bei hii, massage plus sex bei hii. Nikiwa nimeduaa kwamba kumbe hawa na seksi nayo ni moja katika menu zinazotolewa hapa. Wakati ninashangaa, akaniambia subiri kidogo. Akaita mabinti wawili, mmoja mrefu, mmoja mfupi, mmoja mnene, mwingine mwembamba. Akaniambia unaweza ukachagua yote katika hawa, ama unaweza ukaenda nao wote, vyovyote vile unavyotaka. Unajua katika dunia hii hakuna mtu mbaya, ila kuna tofauti. Kuna mwingine anachoona cha maana, mwingine anaona hapana. Kwa hivyo pale kuna wanene pasalubua, pale kuna wembamba, na wako watu wanakwenda kwa ajili ya wanene, na wako wanaokwenda kwa ajili ya wembamba, wako wanaokwenda kwa ajili ya warefu, wako wanaokwenda kwa ajili ya wako wa namna mbalimbali. Mimi nikaletewa wawili pale, nikamwambia unaweza ukachagua moja wapo, ama unaweza ukachukua moja na je, unataka masaa mawili ama matatu, ni wewe tu na mfuko wako na unavyotaka. Ungefanyaje?
Ungefanyaje kama ni wewe mwanaume ulioko hapa? Lakini kadhani hali ni mbaya, hali ni chafu katika nchi ile. Nikadhani hali ni mbaya, maana ile biashara imehalalishwa, wanalipa kodi na kila kitu na hivi, kwa hivyo ni biashara halali, mambo ni kawaida. Lakini majuzi nikaenda kufanya, tulikuwa tunafanya mahubiri kule kusini, kule Masasi. Nikafika mahali vijana nyumba kualika watu, wakaniambia tumekaribishwa, tumeambiwa unachotaka. Ambia na binti wa Kitanzania kule Masasi, nao wanasema yani mwanaume akitaka chochote anatakiwa apewe, kwa sababu kumkirihisha mwanaume. Ukimkirihisha Mungu atakuuliza. Kirihisha mtu utaulizwa na Mungu. Mbona ukaudhi mtu? Mwenzako anakuomba kitu alafu unamkatalia. Akikuomba mpe haraka, ili utengeneze mahusiano yako, maana Mungu atakuuliza baadaye, mbona wewe ukakirihisha watu? Kwa hiyo anayetaka mpe tu na mpe tu na mpe tu na yeye akitaka mpe. Jamii imechafuka. Tupende tusipende, tuseme tusiseme, lakini hali si shwari katika ulimwengu tunaoishi. Dhambi imekwenda juu katika viwango vya juu vya dhambi. Dhambi imeenda juu. Mbovu zaidi kule Thailand ni mwanamke na kuna vivulana ambavyo vimejifanya visichana, vilady boys. Ni kavulana lakini kanavaa kama kasichana, kanajitengeneza na kanaonekana na muonekano wa kike, lakini ni mvulana. Na wanajipanga, ukipita mtaani wanajipanga, kama hutaki pige nao pale, wanapiga picha. Ni wavulana ambao wamejifanya kuwa zaidi, kwa sababu leo tunapoongea habari ya mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, mahusiano kati ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanaume, leo tunaongea pia habari ya mtu na mnyama. Mtu na mnyama. Hali inaendelea kuchafuka kila siku, na hivyo nikubaliane na Billy Graham aliyetamka akasema, ikiwa Mungu hata hukumu ulimwengu sasa, itabidi aombe radhi kwa Sodoma na Gomora. Maana ni kana kwamba aliwaonea Sodoma na Gomora. Yaliyofanyika Sodoma na Gomora leo ni zaidi. Ikiwa Mungu hatashughulika, ikiwa Mungu hatashughulika na dhambi leo, kama asipohukumu sasa, itabidi awaombe radhi Sodoma na Gomora kwamba aliwaonea, maana maovu yao hayakuwa mengi kama yalivyo sasa. Hali imeendelea kuchafuka leo.
Biblia inasema Nuhu akapewa maagizo, akapewa instructions, akaambiwa jijengee safina, jijengee safina, na maelekezo yote ya size na nini na nini. Nikubaliane sana na pasta amesisitiza juu ya kazi. Ngoja niwaambie marafiki zangu, ikiwa hufanyi kazi utapoteza mwelekeo katika kila kitu. Nuhu alikuwa mchapakazi, akawa msimamizi wa safina, akawa meneja wa safina, na baadaye akawa captain wa ile safina. Hapo inahitaji uwe mchapakazi, mtu anayejali kazi. Siku moja niliombwa na kijana, alikuja msindikizaji katika ndoa yangu. Msindikizaji? Ndio. Sio kufunga ndoa, uwe best man. Best man, mimi best man. Best man wanakuwa vijana vijana hivi, na sasa ukishakuwa na alafu na katumbo tumbo hivi, alafu nakuwa best man. Nikamwambia best man, akasema best man. Nikamwambia okay, ngoja tukae kikao na mke wangu. Tukakaa na mke wangu, nikamwambia sasa huyu kijana ametuomba tufanye hivi. Baada ya mafikara ya kutosha tukakubali kwamba sisi tutakuwa wasindikizaji. Unajua unapokuwa msindikizaji unakuwa huna kauli yako wewe. Yaani yule mtu anaitwa MC. Yule mtu anaitwa MC ndiye mtawala wa shughuli. Kwa hiyo chochote anachokuambia wewe unatii tu, unatii tu. Kwa hivyo unamsikiliza tu MC anachoeleza. Akisema haya sasa best man beba keki, wewe unabeba keki. Haya peleka kwa mama wa bibi wa mama wa bibi harusi, wewe unapeleka kwa mama wa bibi harusi. Akisema sasa rudi, akisema sawa sasa mkumbatie mke wako, nakumbatia mke wako. Yaani MC ndiye anakuwa brain. Wewe ni ikafika saa ya sherehe na najua wengi nyinyi hamwendi kwenye sherehe, hasa usiku hamwendi, najua saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 hivi kwa sherehe ikaisha. Sasa tunamtoa bibi harusi tunampeleka bwana nalo, tukaondoa maua sasa liweze kuwa gari la kiraia ili tumpeleke. Tukaondoka sasa. Wakati tunasafiri tukamuuliza bwana harusi, bwana harusi tunaelekea wapi? Akasema chumba nilirudisha, kwa hiyo sijui nitaenda wapi. Bwana harusi, bwana harusi hujui unapoenda. Sijui naenda wapi. Hey! Ikabidi kikao cha haraka haraka na mke wangu pale kwamba sasa tunafanyaje hili, maana tumeshaingia. Tunafanyaje hili? Sasa tumpeleke hotelini. Wapi? Tukasema tunaelekea maeneo ya tukaenda katika maeneo yale na tukafika pale kwenye yale maeneo tukatafuta hoteli, lakini tulipofika kila hoteli tunafika shingapi? Wanatuambia bei hatuwezi kulipa. Bei hapa usiku moja shingapi? Wanatuambia bei hatuwezi kulipa. Okay, asante sana, asante sana. Tunaondoka, tunaenda kwenye hoteli nyingine. Mwisho tukapata hoteli ambayo size yake tunawezana nayo. Well, bei wakatueleza. Okay, tuna wageni wetu hapa watalala siku 5, tunawalipia, tukawalipa pale, tukawaacha pale. Yaani kijana ameingia kwenye ndoa hajui hata anaanzaje maisha. Tangu siku hiyo kabla ya kufunga ndoa ninamuuliza kijana, unafanya kazi gani? Unafanya shughuli gani? We mwenzangu unashughulika na nini? Nijue anachofanya. Maana mwingine anakuja, mmoja akaja, nimeandikisha tangazo la ndoa, nikamuuliza wewe unaelekea unafanya nini? Akasema mimi niko tu hapo kwa anko hapo. Kwa anko Sasa umejiandaaje kuoa? Pastor, kitanda kiko kwa fundi. Kitanda kwa fundi. Kwa fundi. Na wanasema eti mafundi wote si waaminifu. Sijui kama ni kweli kiasi gani. Wanasema fundi mwaminifu kinyozi peke yake. Unaenda na kichwa chako unaondoka nacho. Wengine wote ukienda ukimwambia shona nguo hii, ukirudi anachukua kile kitambaa anaweka juu ya cherehani pale, anakuambia hii nashughulikia nayo sasa hii mpaka baadaye kidogo itakuwa tayari. Ukiondoka anatupa chini, anaanza mambo mengine. Kwa hiyo wanasema eti fundi, sijui kama naye fundi, lakini huyo mtu anaitwa kinyozi, sijui kama naye fundi pia, sielewi hata kwamba kwenye viwango vya ufundi naye yumo. Wanasema eti Ndio mwaminifu peke yake. Unaenda na kichwa chako, unaondoka nacho. Ndipo jamaa ananiambia ya kwamba kitanda kiko kwa fundi. Ndio maandalizi Ndio maandalizi yako Ngoja nikuambie, tatizo leo limekuwa kubwa la vijana wasiopenda, wasiotaka kufanya kazi, lakini wanataka mambo yaendelee, maisha yaendelee, wanataka mambo yaendelee. Hata wakati wa mashauriano ya ndoa, premarital counseling, ukiongea nao dakika 5, 10, 20, ukiwaza, je, kuna mwenye swali? Swali lao linakuwa, je, pale kwenye machi tunapiga mbili mbili au moja moja? Sio maisha yenyewe baada ya tukio la ndoa, ni kile kitakachofanyika baadaye. Ukiwauliza, je, mna swali lolote? Za pasa, hatuna swali tu, hata hivyo tuna haraka, tunataka twende tukashughulikie nguo za wale watoto wanaosindikiza. Yani wanashughulikia modalities zinazozunguka ndoa, lakini sio ndoa yenyewe. Kazi hawataki, maisha kwao ni match, maisha kwao ni furaha, maisha kwao ni harusi, maisha kwao si jambo la maana, maisha sio kazi kwao. Hapa alikuweko Noa. Nuhu anaambiwa jenga safina, mwanaume anajenga safina, lakini anaambiwa kitakachotokea, naye anakubali, anajenga safina. Anaambiwa ya kwamba itakuja gharika, naye anasema sawa. Pengine wako vijana waliomfuata Nuhu wakamuuliza Nuhu, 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 ulisoma geography? Nuhu akamwambia sijasoma geography, lakini namwamini Mungu, alichosema atakifanya. Unasema kutakuwa na gharika. Nuhu, ulisoma history? Uliwahi kusikia kwamba kuna kitu kinachofanana hicho? Ulisoma history? Nuhu anasema sijasoma history, lakini namwamini Mungu, alichosema ndicho atakachofanya. Nuhu, umesoma mambo ya hali ya hewa? Umesoma? Nuhu anasema sijasoma mambo ya hali ya hewa, lakini najua Mungu alichosema ndicho atakachofanya. Mtihani wa pili ukawa Nuhu ameingia na jamaa yake ndani ya safina, wakakaa siku 7 hamna chochote. Ninajaribu kufikiri mawazo yangu ya kwamba watu walikuja nje na kumwambia Nuhu, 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 kuna sherehe huko nje. Dada yako yule anaozesha binti, njoo Nuhu, Nuhu, njoo twende kwenye sherehe. Nuhu akawaambia, sio mimi niliyefunga, Bwana amefunga mlango na amesema nikae ndani ya safina. Niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu anaokoa kupitia ndani ya kanisa lake, sio nje ya kanisa. Ni kweli ndani ya safina si wanadamu tu waliokuwepo, na wanyama walikuwepo. Na wanyama walikuwepo. Bila shaka na uchafu ulikuwepo, lakini Mungu amechagua kuokoa watu wake kupitia ndani ya kanisa, sio juu ya safina, sio pembeni ya safina, sio chini ya safina, ni ndani ya kanisa, sio nje ya kanisa. Si kwa sababu mti wa mvinje una uwezo sana, si kwa sababu lami inaweza sana, si kwa sababu ya umakini na ufundi na ustadi, si kwa sababu ya uweledi wa kujenga safina, lakini Mungu amechagua kuokoa watu wake kupitia ndani ya neno lake, ndani ya kanisa lake, sio nje ya kanisa, si pembezoni mwa kanisa. Wako vijana ambao nilifika kule Mererani nikakuta kijana ambaye ni mtoto wa mchungaji na hajawahi kubatizwa hata siku moja, na kanisani anaenda, na akienda anafundisha lesson. Anafundisha lesson, anajua maana lesson alisoma tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Alipelekwa darasa lile la watoto tangu tumboni mwa mama yake. Aliendelea kujifunza lesson tangu tumboni na mpaka akawa kwenye madarasa ya watoto. Na sasa anafika kanisani anafundisha. Kama lesson inaongea juu ya Abrahamu, anasema Abrahamu huyu, Musa, anajua Musa vizuri, lakini hajawahi kuamini na kubatizwa. Amekuwa mtu mzima, mtoto wa mchungaji, sitamtaja yule mchungaji, Mtoto wa mchungaji, lakini hajawahi kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anajua stories za Mungu, lakini hajawahi kujuana na Mungu. Anajua stories, anajua maelezo juu ya Mungu, anaweza kupiga stories za Mungu. Kwake lesson ni kama story. Kwa hiyo anaweza kueleza, unajua hapo, unajua Musa alikuwa hivi, Musa aliweka kisafina kile, Musa anaeleza habari za Musa, lakini hajawahi kumwamini Mungu. Vijana, yuko Mungu ambaye tunapaswa kumwamini. Nuhu alifika mahali walipomkejeli, wanapomuuliza, pengine hata walipokuja walikuja na maneno ya mtaani, wakawa dingi dingi dingi, sasa si utoke twende kwenye sherehe. Nuhu anasema Mungu amesema. Umejuaje? Umejuaje? Una utaalamu wowote? Mungu amesema. Mungu akisema usiibe, usiulize kwa nini Mungu. Haiwezekani Mungu anasema na wewe unasema, hautakuwa salama. Yaani haiwezekani Mungu anasema na wewe unasema. Mungu anatoa maelekezo na wewe unatoa maelekezo. Yaani tumsikilize nani? Mungu anaelekeza, Mungu anasema ishi hivi, na unasema well. Yule kijana akakutana naye akaniambia, unajua pastor, sina tatizo kubwa sana. Tatizo langu ni hawa kina dada pastor wanajileta wenyewe. Sasa pastor, hata wewe ungefanyaje pastor? Wanakuja wenyewe. Kwa hiyo shida yangu ni uzinzi kidogo. Uzinzi kidogo. Nikamwambia sasa unafikirije juu ya jambo hili? Akasema well pastor, I think God will have to consider this. I think God will have to consider this. I think God will have to consider this. God will have to consider. He has considered already. Ameshafikiria, ameshasema usitende dhambi, na wewe unasema Mungu atalifikiria hili jambo. Umetoka kwenu, badala ya kufika shule unaishia kwenye mikono ya wanaume. Alafu nasema unajua matumizi hawajanitumia hela, sasa mimi sina hela ya kula, sasa mimi ningefanyaje? Sasa mimi ningefanyaje? Kwa hiyo sasa Mungu mwenyewe atajua. Sasa Mungu atajua kwamba hatimaye lazima akomeshe dhambi na matokeo ya dhambi. Dhambi haiwezi kuendelea siku zote. Lazima akomeshe dhambi na matokeo ya dhambi. Nuhu akatengeneza safina. Nuhu, na nataka kukukumbusha ya kwamba safina ya mti wa mvinje haina uwezo wa kuokoa isipokuwa Mungu huweza kutumia safina kuokoa mwanadamu. Mungu anatumia safina, ila safina haina uwezo wa kuokoa. Kanisa haliwezi kuokoa, ila Mungu mwenye kanisa anaokoa kupitia kwenye kanisa lake. Wakati mwingine tunakwazwa na vitu vidogo vidogo. Wako vijana wanasema, unajua sasa kanisa pastor, unajua kanisa hii program ndefu sana na unajua wazee mahubiri yao marefu sana unajua marefu sana. Yawe marefu yawe mafupi, usalama wako ni kwenye kanisa la Mungu. Hilo kanisa sio la huyo mzee. Wako watu wanasema, unajua hawa wazee bana, unajua walezi wetu bana, yaani walezi wetu bana, yani hasa wewe naye ukimwangalia macho mekundu, yawe mekundu yawe ya blue, kwani wewe unajua ukoo wao? Yawe mekundu yawe ya blue, Mungu ndiye mwenye kanisa. Wako watu wanaacha hata kuimba kwaya, anasema unajua hii kwaya yao bana, huyu kiongozi ukimwangalia huyu kiongozi, na kiongozi sawa anaweza kuwa na matatizo, kiongozi anaweza kuwa na matatizo, na mkimgundua na matatizo muondoeni. Mahali fulani kulikuwa kuna kiongozi wa kwaya anaimbisha vizuri sana, na alikuwa yeye akiinua mkono tu hivi tayari unaelewa anachofanya, na akishusha unaelewa tayari. Yaani anajua. Sijui alisoma Bagamoyo, na Bagamoyo ilikuwa haipo wakati ule. Anafundisha vizuri sana, anaimbisha vizuri sana. Lakini anapoimbisha hivi, anaimbisha namna hii, anaimbisha namna hii, alafu anaambia sauti ya nne, sauti ya nne, tulia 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 tulia, tatu, tulia tulia tulia. Anakuja hapo sauti ya pili, anawachanganya hivi, anafanya, akifanya hivi msichana mmoja anaenda huko. Kesho anakuja anaimbisha, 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 alafu anatuliza, anawaambia haya, shusha tena sauti ya pili, shusha shusha. Anakuja hapo sauti ya kwanza anawachanganya, akifanya hivi msichana mmoja anaenda huko. Kwa mwaka mmoja wasichana 7 wakapata mimba. Kila msichana. Na hiyo ninayokuambia ni kisa ya kweli, maana watoto walizaliwa wakakua.
Kila anayeulizwa, umepata mimba umepatia wapi? Anaambiwa tuambie vizuri. Na kila kanisa linakuwa na wazee ambao wako makini, wanakuwa na tai kubwa kama ya mchungaji Mamba, na wanakuwa wakali na wanakuwa anakuangalia hapepesi macho. Umepewa mimba na nani binti, tuambie. Tueleze, hii ni laana kubwa sana. Ni mwalimu mwingine, ni mwalimu mwingine, ni mwalimu. Wasichana 7 wamepewa mimba na mwalimu mmoja. Mwalimu tulidhani anafundisha kwaya, kumbe anafundisha kila kitu. Sisi tulidhani ni mtaalamu wa kuimbisha, kumbe yeye anaimbisha kila kitu. Ngoja nikwambie rafiki yangu, saa inakuja Mungu lazima akomeshe dhambi na matokeo ya dhambi. Wao wakaingia katika safina. Yako mama chache nataka kuyapendekeza kwako. Jambo la kwanza, Mungu anaokoa kupitia ndani ya safina, sio nje, sio chini, si pembezoni, lakini ndani ya safina. Jambo la pili, kaa ndani ya kanisa la Mungu, sio nje ya kanisa. Tulia. Hujakosea. Ulipoamua kuwa Mkristo ukaenda ukabatizwa, hujakosea. Uko wakati watu wanataka kukuaminisha ya kwamba umepotea. Siku moja binti yangu alikuja nyumbani akaniambia, alikuwa ametoka shule, ni binti wa rika lenu hivi. Akaja akaniambia, baba, tumefundishwa elimu ya kweli. Elimu ya kweli? Elimu ya kweli. Nilipokuja kufuatilia ni uasi. Uasi kabisa. Ilichukua muda kumweleza hicho anachokiita elimu ya kweli ni elimu ya kupotosha. Shetani hatakuja na majina maovyo, atakuja na jina zuri. Jambo la tatu, fuata maelekezo. Wengi wanaofeli katika maisha, hata katika mitihani ya darasani, ni watu wasiofuata maelekezo. Anaingia tu kwenye mtihani pu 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 pu, hasomi instructions, anakimbia anajibu maswali, kumbe anachojibu sicho, maana hakufuata maelekezo. Watu wanaokwenda mbinguni, watu wanaokwenda mbinguni ni watu wanaofuata maelekezo. Lakini jambo la nne, lazima uwe focused, ujue unakoelekea na uelekee unakoelekea. Usikutane na kila mtu, kila mahali, kila kitu njiani kinakuondoa katika barabara. Wako watu ambao hajui hata anataka kuwa nani, anataka kuwa nini, hana mwelekeo, yupo tu. Wako watu ambao siku hizi wana uwezo wa kukuchanganya ukatoka kwenye reli. Nilikuwa hapa Pasiansi katika nikiwa mkurugenzi wa publishing wakati ule, akaja binti amemaliza degree yake chuo kikuu cha Sauti, amefanya mambo ya journalism na mass media. Akaja akaniambia, pastor, na shida. Nikamwambia, una shida gani? Akaniambia, pastor, nilipokwenda kufanya practical mahali fulani, alipokwenda kufanya akapataja, akasema yule mtu aliyekuwa anatusimamia amesema mimi sina uwezo kabisa. Kwa hiyo sasa pastor, mimi nitafanyaje? Si ndio? Pana pastor anatufundisha mindset. Lazima tu reset mind zetu zikae sawa. Kichwa kimechanganywa na lijamaa limoja. Nikamuuliza story, nikamwambia hebu nieleze vizuri. Nikamuuliza, unajua kazi nyingine ya sisi wachungaji ni kusikiliza. Nikamsikiliza, nikamwambia hebu nieleze vizuri. Akaeleza. Baadaye nikagundua alipokwenda kufanya practical, mtu mmoja alitaka kuzini naye, alipokataa akaamua kumvuruga kichwa. Akamwambia wewe hufai kwa chochote. Naye akaja akaniambia, pastor, eti mimi sifai kwa chochote. Nikamwambia kwani degree yako iko wapi? Akatoa transcript yake, amefaulu vizuri, amefanya vizuri. Akasema ameniambia pesi yangu ya kuongea ni ndogo sana, kwa hiyo siwezi kuongea katika media, siwezi kuongea kwa TV, siwezi kuongea kwa radio, maana ninaongea. Amesema mimi sifai kwa chochote. Na wewe unaonaje? Sasa pastor, nimeambiwa sifai. Yaani mtu anakuambia hufai na wewe unasema sifai. Hivi siku za karibuni kuna watu ambao sikubaliani nao. Wao husema hivi. Anakuuliza wewe umesoma mpaka darasa niko form 6. Form 6 ni sawa sawa na darasa la 3 la zamani. Na wewe ukiwa chizi unaondoka unasema mimi ni sawa na darasa la 3 la zamani. La tatu ni la tatu, form 6 ni form 6. Degree ni degree.
Na darasa la tano la tano. Wewe unaambiwa ukisema una degree umepata okay, ya. Hiyo degree yako, okay. Ya uko umefanya clinical medicine, okay. Hiyo ni sawa sawa na cheti cha zamani. Sawa sawa na cheti. Na wewe unasema mimi sawa, ile degree ni sawa na yani unachanganywa na wewe unakubali. Ukatai. Yaani unafanya, umemaliza diploma, unaambiwa wewe hiyo diploma yako ni sawa sawa na darasa la tano la zamani. Na unasema unajua degree, unajua diploma za siku hizi ni sawa tu na zile darasa la tano la zamani. Umepimaje? Wewe umepimaje mpaka na wewe unaondoka unachanganywa akili na wewe unakuwa mjinga, unaondoka unasema mimi hamna kitu. Yule dada nikaongea naye akasema mimi nimeambiwa sifai kwa chochote. Nikamwambia lakini ninapokuangalia kama unafaa. Akasema eti. Nikamwambia wewe unafaa. Pastor, kweli mimi nafaa? Akamwambia ndio. Pastor, naweza kufanya mimi mambo. Nikamwambia wewe unaweza. Yaani nilikuwa kama sasa namfufua, ni kama alishakufa tayari, ninafufua akili yake. Akaniambia basi pastor, nitakuja kesho. Kesho yake alipokuja akaja na lundo la vyeti vyake, akaja na vyeti lundo, akaniambia naomba uniombee na hii application naomba uiombee ili Mungu anifungulie njia. Baada ya muda mchache yule dada akaitwa kwenye moja ya kampuni kubwa, akafanya kazi kule, sijui anaendeleaje, akaendelea kufanya kazi kule na akagundua anaweza. Lakini aliambiwa hawezi. Wako watu leo ambao watakuambia huwezi chochote. Sasa najua mainjinia wa siku hizi sio kama mainjinia wa zamani. Mainjinia wa siku hizi hamna lolote, hamna lolote. Hamna lolote. Wakati fulani nilikuwa nachunga mahali fulani, wakasema unajua pastor, wachungaji bwana walikuwa wale wa zamani bwana. Kama wale wachungaji walikuwa wa zamani, nenda wakakuchunge. Nenda wakakuchunge. Wachungaji watakao kuchunga ni hao wa sasa hivi. Unataka wa zamani? Wewe ulikuwa zamani. Kama wewe ni wa zamani, si uende sasa wakakuchunga hao. Unajua hapa sisi wachungaji wa siku hizi bana. Wachungaji hamna kitu siku hizi. Wachungaji ni wale wa zamani. Wa zamani wewe ni wa zamani. Kama wa zamani nenda wakakuchunge sasa. Na ukifa wakuzike. Si unachungwa na wa zamani wewe. Lakini wanasema wachungaji ni wa zamani. Lakini ukifa wanasema mchungaji yuko wapi? Atufanyie huduma baba. Mchungaji yuko wapi? Mchungaji hawaiti wa zamani. Sasa shida iko wapi? Yaani kuna watu wanavuruga vichwa. Lazima uwe focused, ujue ya kwamba wewe kama umeamua kuwa mcha Mungu unaelekea wapi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Nuhu. Nuhu alijenga safina kama maelekezo ya Mungu. Nuhu akaingia ndani ya safina kama maelekezo ya Mungu bila kujali wengine watasemaje. Ukifanya hivyo utapata ulinzi wa Mungu. Utapata amani ya kutoka kwa Mungu. Utapata ulinzi wa Mungu. Mtu mmoja akaja akaniambia, Pastor, ninaumwa tumbo hapa. Alikuwa ni afisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Akaniambia naumwa tumbo hapa. Nikamwambia eh. Akasema Pastor, kabla sijawa Mkristo niliwahi kulogwa. Ulilogwa eh? Sasa kuna saa tumbo linauma. Wewe ulilogwa zamani, umemwamini Yesu Kristo, uchawi unafanyaje kazi ndani yako? Niko hapa kuwakumbusha, ukishamwamini Yesu Kristo hata ukilogwa hulogeki. Uchawi unawarudia waliologa. Ni hivi siku za karibuni unakuta eti kijana Mkristo, master guide mmoja nikamuona, master guide mafunzoni, amevaa ma uniform yake, alafu anaanguka chini pu, ana mapepo. Mapepo. Mapepo na Mkristo wapi na wapi? Nataka nikuambie, ukichanganya mafaili utachanganyikiwa. Ukichanganya mafaili unachanganya Mungu na uzinzi, unachanganya Mungu na uongo, unachanganya Mungu, shetani atakuchezea. Usalama wako na usalama wangu ni kubaki katika barabara ya Mungu ili upate ulinzi wa Mungu kwa 100%. Nilikuwa ninafanya juma la maombi Chuo Kikuu cha Arusha miaka ile, nafanya juma la maombi pale, Na nilikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili. Ikatokea wamekosa mtu wa kufanya juma, wameomba mtu aliyeomba, wakaomba mzungu, mzungu ajaja, mzungu, unajua mzungu, watu wakipata mzungu wanafurahi mzungu. Mzungu, mzungu tu, mradi awe mzungu. Wakangojea mzungu, mzungu ajaja. Sasa baadaye niko room 4, sijui room 2, anakuja chaplain ananiambia tunaomba utushikie juma la maombi. Kama mimi hapana. Akaniambia Mungu ameongoza. Sasa kama wameongozwa na Mungu unafanyaje hawa jamaa? Kila siku yuko pale. Siku ya Ijumaa akaja akaniambia sasa kwamba najua alizaa katoto ka kiume ni sawa, uko sawa. Sio kihivyo, sio kihivyo. Tulichokufanya wiki hii tulijua utakufa. Nikamwambia mimi saa ya kufa bado. I'm too busy to die. I've got a lot of assignment ahead of me. Why should I die now? Saa yangu bado. Nikamwambia saa yangu bado. Sasa walikuwa na nani? Lakini kumbe wiki ile mimi nafanya juma la maombi, yeye na hiyo timu yake wanaloga nife. Ijumaa ndio analeta taarifa kwamba tunashangaa hujafa. Nikamwambia kwa kweli bado mpango wa kufa sasa hii sina. Basi sasa kama sasa hii ingekuwa sana sana, kama ningekufa ningeshindwa kuona watu wazuri kama ningekufa na kufa nini sasa, ningeshindwa kuona watu wazuri kama nyinyi. Kwa hiyo nikamwambia mimi mpango wa kufa sasa hii bado sina. Kwa hiyo nikaachana naye. Nataka nikuambie, ukimtegemea Mungu, ukijitoa kwa Mungu, utapata ulinzi wa Mungu kwa 100%. Mchana wa leo tutakuombea. Tutakuombea. Tutakuombea upate ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ukae ndani ya kanisa, ukae ndani ya neno la Mungu, utulie ndani ya neno la Mungu, usitoke kwenda mahali popote, maana huko nje kuna uchawi, kuna ushirikina, kuna vurugu, kuna tabu. Ubaki ndani ya neno. Mchana leo tutakuombea na mchungaji Mahwago atatuongoza katika ombi mchana wa leo. Wako watu katika mkutano huu ambao wanasema, Mungu wangu unanifahamu, nimekuja summit lakini ninajijua. Unajua wako watu wawili huwezi kuwadanganya. Huwezi kumdanganya Mungu wala huwezi kumdanganya shetani. Na watatu ni wewe mwenyewe. Utajidanganyaje? Si unajijua vizuri. Mchana wa leo pastor atatuombea. Kama una jambo fulani, yuko mtu katikati yetu anaweza kuwa mwana TUCASA, anaweza kuwa pamoja nasi, lakini anasema aidha sijawahi kubatizwa, sijawahi kubatizwa. Lakini yuko mmoja anayesema mimi nilibatizwa lakini niliacha njia mahali fulani. Natamani katika ombi la leo, hakuna yeyote atakayebatizwa mchana wa leo, lakini natamani katika ombi hili Mungu anisaidie kusimama imara. Mtu wa namna hiyo ainue mkono wake juu kabla mchungaji.